Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya. Ina mandhari nzuri, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi.
Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Masomo yatakayofundishwa ni hisabati, Kiingereza na science. Fomu zinapatikana kwa shilingi 15,000 tu shuleni Arise Sekondari, Mwanjelwa, Kabwe Friendship Stationery, duka la Lightness Ndelwa, Mwanjelwa soko jipya nyuma ya Vodashop, Mbalizi, duka la Mama Nuru mtaa wa Mbembela, Dar es Salaam, Msimbazi Center chumba namba 12, Songwe Viwandani Kumekucha Sacco. Mtihani wa kujiunga na kidato cha kwanza utafanyika tarehe 22 mwezi wa 10 2022.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 6.
Kwa majina naitwa Imelda Patrick. Jana nimeachiwa huyu mtoto kwenye majira ya saa 8. Mama yake akaja akapiga hodi, mimi akanikuta nimelala, akamwacha pale nje, akaacha na kifungashio ambacho kina kisepe kimoja na suruali moja na wali kwenye kontena. Toka hapo hajarudi tena. Kwa hiyo hatuelewi kwamba ndugu zake ni kina nani, yani hatuelewi chochote sasa. Kwa hiyo tunahofia kwamba lolote litakalomkuta baadaye isije ikawa ni shida kwetu tena.
Na aliweza kujitambulisha yeye anaitwa nani, anatoka wapi?
Jina lake alisema anaitwa Mage, ila sasa alisema tu unakaa kwa hapo Jelele, ila sasa hatuelewi. Kila mtu tukijaribu kumuuliza anasema hatumfahamu.
Na umejaribu kutoa taarifa polisi?
Tulienda kwa balozi jana usiku.
Kwa sababu kwa tutangulia hapa labda
Eh,
Na jina ya mtoto anaweza kujieleza?
anaitwa Vise, ndio.
Victor nani?
Vise.
Vise.
Eh, hatuelewi jina la babake.
Vise nani? Na katika hivyo vifaa alivyoacha kulikuwa na nguo zozote labda?
Kuna kisepe tu kimoja na suruali ya traki moja na wali, aliacha wali hauna mboga kwenye kontena.
Na kulikuwa na maelezo yote zaidi ya nani kwenye labda kadi ya kliniki?
Hapana.
Na kusema anatokea wapi?
Ndiyo.
Eleza
Naitwa Imelda Patrick Mwasasu, nakaa mtaa wa Mwasote.
namba zako.
0742267764.
Rudia tena.
0742267764.
Mimi kwa jina naitwa January Robert, mwenyekiti wa mtaa wa Mwasote. Tulipokaa kwenye tukio hili hapa, tunapotaka kuondoka, tulipotoka kumaliza mkutano wa hadhara, kuna balozi Bernard akaniambia, bwana, kuna mtoto huyu alitelekezwa na mamake. Sasa mamake haieleweki alienda wapi, alipomtelekeza akamtelekeza kwa huyu mama ambaye jina lake kweli sijauliza kwamba anaitwa nani, kutoka kwenye balozi ya Bernard hiyo. Kwa hiyo ndio hapo mimi nilivyoamua kuwatangazia wananchi kwamba jamani, kuna mtoto alitelekezwa.
Naitwa Sikujua Solo Stembela, ni mkazi wa mtaa wa Mwasote, ni jirani tu na balozi alikotelekezwa mtoto. Na shauri akina mama wenzangu, sisi ndo tunaobeba mimba miezi 9, tujitahidi kuwatunza watoto wetu licha na hali ngumu tulizonazo. Sisi wanawake tunaweza.